Jina naitwa Mheshimiwa Maguda, MCA wa wodi hii ya Township. Leo tuko hapa kusherekea matokeo mazuri ya shule hii yetu ya Moi Community Primary School ambayo shule hii ilipata mwaka huu. Mimi pamoja na wenzangu na wazazi tumesherekea ushindi huu sababu ni matokeo ambayo yanafurahisha kila mtu. Shule hii yetu ilikuwa number 1 katika Kanduyi constituency, na sisi, mimi hasa mwakilishi wa wodi hii, ningependa kuchukua fursa hii kushukuru mwalimu mkuu pamoja na timu yote ya Moi pamoja na walimu na wazazi kwa kuweza kuleta matokeo haya. Pia katika shughuli hii ya leo tuliweza kuwa na wageni mbalimbali wakiwemo Deputy Governor wetu pamoja na mawaziri wa kaunti hii ambao wamejaribu kuleta siasa katika mambo ya scholarship. Hakuna MCA ambaye amepeleka mambo ya scholarship kotini, na iwapo kuna kesi ya scholarship kotini, tunataka watuambie kesi namba ya hiyo kesi ni namba ngapi. Wasiongee tu kuleta mambo ya siasa ya scholarship katika masomo yetu. Tafadhali viongozi wenzangu, tusiingize siasa katika mambo haya ya scholarship. Na sisi kama MCAs tunaunga mkono mambo haya ya scholarship, mambo haya ya elimu kwa 100%. Na sisi hatutaki watu waingize mambo ya siasa wakati huu. Watoto wetu hawa wanahitaji mambo ya scholarship, wanahitaji hata bursary. Wakati unaangalia scholarship, angalia pia bursary. Watoto wetu wengi wanatoka katika hizi mashule za hapa, za Namachanja, za St. Teresa CO, St. Peters, Wamalwa Kijana, hawa pia wanahitaji usaidizi wa bursary. Kwa hivyo tusiangazie tu mambo ya scholarship pasipo kuangalia pia mambo ya bursary. Na tumesikia waziri wa barabara akisema kwamba wameweka pesa za kutosha katika scholarship, na pesa za scholarship huwezi weka budget kwa huwezi panga budget kwa budget ambayo haijakuwa approved katika assembly ya mwaka kesho. Sheria za pesa zinasema kwamba tumia pesa kulingana na ile budget ambayo umeweka. Huwezi tengeneza mambo ya scholarship ili hali unatarajia budget ambayo itakuwa uploaded mwezi wa 9. Kwa hivyo sisi hatupingi mambo ya scholarship, tunaunga mkono kwa dhati, lakini tusihadae wazazi. Hakuna principal ambaye atakubali mtoto akae kwa shule bila pesa. Kwa hivyo mimi pia nimeangazia nikasema tunataka mambo ya street light. Nikawaambia ukiona vialea katika Moi Primary ujue vimeundwa. Hawa watoto wetu wanaamuka saa 11 na wanaamuka ndani ya giza. Hii ni kuhatarisha maisha ya watoto hawa pamoja na walimu. Hii ni town ambayo inatoa ushuru, wazazi wao wanatoa ushuru, na mimi pia nitachukua fursa hii niwaweke on notice kwamba msiporudisha street light, msiporudisha mataa katika mji huu wa Bungoma, hakuna ushuru utatolewa hapa baada ya wiki moja. Hiyo sio tisho, lakini nimesema nitaongea na wazazi, nitaongea na wafanyabiashara. Hatuwezi kuwa tunatoa ushuru na hali vitu basic kama ya kulipa stima. Hauwezi kuwa unatumia stima, unalipa bili, unatumia pesa ya bili ya stima pasipo kujua. Tunakaa katika giza, mnahatarisha maisha yetu ili hali tunatoa ushuru. Ninarudia, hatutatoa ushuru baada ya wiki moja pasipo kurudisha stima katika mji huu. Asante.